Zungumza, jina lako nani?
Esther.
Kutoka wapi?
Mimi mzaliwa wa Ngara.
Ngara. Okay, niambie uchawi wako unaufanyaje wewe?
Uchawi wangu mimi nilisishwa na mama.
Jamani, sikilizeni basi kwanza.
Nilikuwa na umri wa miaka 14. Basi kipindi hicho nyumbani tulikuwa tuna mbuzi.
Wewe achana na huyo, weke alale huko, tuendelee na mambo mengine. Kama hataki kusikia, weka pembeni kule, tuendelee na shughuli hii.
Hizo mbuzi ni mimi nilikuwa nachunga. Nilipoenda tupo
Uchawi ulifundishwa na mama.
mama yangu. Kipindi nilikuwa na miaka 14. Nyumbani tulikuwa tuna mbuzi. Sasa hizo mbuzi ni mimi nilikuwa nachunga. Sasa mbuzi hizo kipindi cha uchunga kilipofika, watoto wenzangu tulipokuwa tunachunga pamoja, wakasema twende kuchunga. Mimi nikasema leo sichungi na nyie. Wakaniuliza utachungia wapi? Mimi nitachungia karibu na nyumbani. Twende huku, hapa sio mazingira ya kuchungia sote tuka. Nikasema nyie muende, mimi nitachungia hapa. Watoto wakaenda, mimi nikabaki. Nilipobaki kachungia karibu na kwetu. Kachunga muda wa saa 10, mama akaniita. Vumilia Tabe, uko hapo? Ndio. Unachunga na nani? Mimi niko peke yangu. Kasema acha mbuzi hapo uje nikupe ndizi, nimekuchomea ndizi moja. Nilipoenda nikaichukua, akasema nenda ukalie huko huko ili mbuzi zikutoroke. Nikarudi na ndizi hiyo nikamenya maganda nikayatupa. Baadaye nikaendelea kuchunga, lakini hapo hapo nikasikia mwili mzima umebadilika. Nikasikia nimeanza kuoga, nikaangalia nyuma na mbele, nikaona sioni kitu kinachoniogopesha. Baadaye nikajiuliza, roho ikaniambia angalia juu. Nilipoangalia juu nikakutana kundi la watu, duara la watu. Basi ile duara kuna mwanamke mkubwa mnene amekaa amevaa uchi. Nikaona mapanga kila majeraha walikuwa wanayo, wananitishia. Mimi nikaendelea kuwatazama. Nilivyowatazama nikaendelea kuwa naoga, siiti wala sifanye nini, nikaendelea kuwaangalia. Baadaye nikasikia kitu kimetokeza hapa kichwani, kimeshuka hadi kwenye mguu hapa, kina moto wa kutisha. Hapa akili ikapotea, lakini kitu nakisikia, yani kakaa nimeganda hivi. Hicho kitu baadaye muda si muda kikatoka, nikasikia kimedondoka chini. Basi hapo ufahamu karudi, nikajikuta nguo zote zimeungua. Nikajikuta ile duara nilipokuwa nimesimama majani yameungua, ile fimbo ya kuchungia ni imeshaungua. Basi nikapiga kelele. Bibi anayemzaa baba akaniuliza, Vumi wamekupiga? Ndio, hapana. Umekuaje? Mimi nimekufa. Umekuaje? Mimi nimekufa. Bibi akaja anakimbia. Mimi nguo zangu zote zimeungua, hata na majani ipokuwa nimesimama angalia hapa imeungua. Na fimbo yangu imeungua. Akasema wewe mbona vyote unavyo? Nikasema jamani mimi sina kitu chochote. Wakanielekeza nyumbani. Nilipofika nyumbani kwenye uwanja wa nyumba nikakutana na nyote, yani wamechoma moto uwanja mzima. Tulipofika ndani nikakuta majani, nyumba yote imejaa majani. Nikasema, nikajiuliza kumbe unakuwa na mabadiliko haya. Basi wakamuita baba, akarudi akaja. Akaanza madawa, sijui mtoto wako amekuwa chizi, amehuka. Akaanza madawa ananipaka, mengine ananywesha, sijui nini vitatoka.
Aha.
Basi lakini baba hapo akamwambia, nilikuwa nasikia ugomvi kila siku unatoka ndani ya nyumba, mama nampiga, si mama namwambia, sio unataka kuniroga, hauniwezi wewe, hauniwezi, nitakuja kukufukuza. Akasema umenishikia wapi? Umenishikia wapi?
Aha.
Mashahidi ni nani? Basi
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Baada ya hapo ukawaje mchawi sasa? Tukiacha hadithi ndefu.
baada ya hapo nikaanza kuona mataa, vitu, nyoka, watu waliyekufa wanakuja usiku, naanza kupiga kelele. Basi baada ya hapo nikaanza vitu Poteza akili, kila siku ni kupotea akili. Baadaye baba na mama wakaachana. Kwa hivyo achana, nikaanza kusikia kwamba mimi ni mchawi.
Watu wakaanza kusema.
Wakaanza kusema huyu ni mchawi. Basi hapo nikaanza kumfuata mama. Tulikuwa tumezaliwa watoto watatu. Baada ya kukua tukajitambua, wale watoto wakamtoroka mama, wakapotea jumla. Mimi nikabaki na mama. Lakini nilivyobaki na mama, mama hakunipenda hata siku ya leo. Mama nikaa hivyo hivyo, ananisemaga vibaya, sijui watoto wangu walionitoroka ndio walikuwa ni watoto walionifaa. Mpaka nikakuwa kwa shida hivyo hivyo. Nikajaribu kwenda kuokoka, nikaacha hereni.
Ngoja kidogo. Ulikuwa unaroga? Unafanyaje kwenye kuroga?
Yaani nilikuwa naenda.
Unapaa. Unaenda kwenye makaburi?
Naenda kwenye makaburi.
Unafanya nini?
Nafufua.
Sema, unafanya nini?
Kila yani nafufua. Nilivyokuwa nafufua, nabeba, naenda tuna
Unabeba maiti. Mnaenda kwenye kikao, mnakula, mnakatakata. Alikuwa anakata nani? Wewe.
Basi baada hapo
Usiende mbali sana kwanza. Tunataka papa kwenye kula kula nyama za watu. Umeshakula, umeshaua wangapi?
Hapo sasa nilikuwa nipo uwa watano. Nikaenda nikaokoka kwa kuna mchungaji wangu alikuwa anaitwa mchungaji.
Okay. Baada ya kuwa umeua watano, umewachinja hao.
Mchungaji Revocatus.
Ngoja kwanza kabla kwenda kwa mchungaji. Ukawachinja hao.
Nikawachinja.
Ukala. Ulikuwa unachuna? Ulikuwa unafanyaje?
Tulikuwa tunachinja.
Funguka. Unafanyaje?
Tunachinja.
Alafu
Hapo tunapika tunakula.
ngozi unafanyaje kumtoa ngozi?
Tunachinja na visu.
Si mlikuwa unachuchuna ngozi?
Tulikuwa tunafanyaga tuna madawa ya tulikuwa tunachunisha.
Mnachunisha.
Tunampaka.
Mnampaka ngozi na inatoka. Kwa hiyo hizo ngozi ulikuwa nazo nyumbani?
Hizo ngozi hapana. Baada ya kuokoka Nikaziacha.
Uliziacha. Lakini ulikuwa nazo. Mnakuwa kwa matumizi gani hizo ngozi? Ulikuwa unatumia kwa ajili ya nini hizo ngozi?
Kutumia.
Ulikuwa ukizichukua zile ngozi kwa ajili ya nini hasa?
Hizo ngozi tulikuwa tunazitunza kwa ajili ya kutengeneza ngoma za kichawi.
Ngoma za kichawi. Okay. Kwa mkifika kwenye uchawi mlikuwa mnacheza? Katika watoto wako hapo kuna mtu mmempa uchawi? Wote wachawi? Wote wanaroga? Sema nikuombee ili upone,
Wote wanaroga kuanzia huyu na huyu.
Huyu ulishampa uchawi? Huyu ukampa? Na huyu. Kwa hiyo wote mnaenda kwenye ngoma usiku. Unaondoka familia. Jamani, dunia ina mambo hii. Nimewaambieni siku za mwisho hizi wachawi ni wengi sana kuliko walokole. Mtu anabeba familia wanaondoka kula nyama za kichawi. Ndio. Bora umesema ukweli ili tukuombee. Amina. Sasa mama, huyu wakienda unawafanyisha nini hawa?
Huyu.
Ukienda wanafanya kazi gani?
Huyu akienda yeye sina mwenyewe.
Hebu zungumza, ukienda unafanya nini wewe? Ukienda kwenye uchawi huko unafanyaga nini? Kiswahili ni shida. Hebu tuanze na huyo. Ukienda kwenye uchawi unafanya nini?
Ya mama nakwata nagenda nagamba ngu tujye kuroga. Tugenda saa 6. Tugenda.
Mama nakugambira ati tutugie uroga. Mama anasema twende tukaroge saa 6 mnaondoka. Mkae tayari kutafsiri. Mimi nishachoka kichwa hapa.
Tugenda. Tugoba akaburi ntuba twine emibazi Tuba twine n'akakoni kagufu nituteeraho ekaburi neeba eti.
Mm. Mhm.
Afu omuntu twamwihamu twamutwara twamubaaga twamurya.
Mhm. Mm. Sikia mambo haya. Sema.
Anasema hivi, ikifika saa 6 za usiku wanaondoka kuroga.
Mm. Mm. Mama anamwambia.
Mama anamwambia waende kuroga, anakuwa na kafimbo kadogo ka kichawi.
Mm.
Wakifika kwenye kaburi wanapiga na madawa, ndo wanaweza kutoa yule mtu.
Piga. Wanachinja. Ulikuwa wapi wakati unasema unamsikiliza? Anasema wanakifika kwenye kaburi, wanamtoa, wanamchinja, wanamla. Ndiko alikomalizia story yake. Aha, mkimaliza kula mnafanyaje sasa baada ya hapo? Mnacheza ngoma. Mgira mota baada yao.
Tuzaana tusherekea.
Mm.
Haya baadaye tukugenda twagenda aha nju y'omuntu twasesera emibazi enju yakinguka.
Mm.
Tukumara tugende omuntu tujye kumwimukya tujye kumusesera emibazi tumwimukye kuturamara tumutware tujye kumuteera tumutese karaje kwimuka bwankya najya kusanga omubiri gwona nasaasa omubiri gwona nasaasa ngu weena nisaasa.
Mm. Ehe, tafsiri.
Anasema katika kazi zao za kichawi zikifika zile saa 6 wanaondoka, wanafika kwenye nyumba ya mtu wanakuwa na dawa.
Ngoja kidogo. Wakisha kula maiti wanasherekea. Hatua ya pili sasa ndio wanaondoka nzia hapo. Kuna vitu unamisi. Mhm.
Anasema katika kazi zao za kichawi wakimpata yule maiti, wakimaliza kula wanasherekea na kucheza ngoma zao.
Mhm.
Lakini yule ambaye hawajamtafuta kumla, wanaenda kwenye nyumba ya mtu wanazungushia dawa, ule mlango unajifungua wenyewe, wanaingia, wanamtoa. Wanapompeleka kule kwenye mikutano yao, wanahakikisha wamempiga vya kumtosha, alafu wanamrudisha, alafu asubuhi anaamka amechoka, ana udhaifu wa kutosha. Kwa hiyo alikuwa ameishia hapo.
Mm. Jamani, mnasikia hayo mambo? Na wewe unazungumza lugha gani? Ekinyambo no kimanya? Eh? Ange Kinyangara.
Nimanya Kinyambo.
Iro kutugambire okomboroge mba mukoraki.
Kitukwimuka ntugenda nka kaburi twihamu nk'omuntu twamutwara twamubaga.
Mhm. Mhm. Mm.
Kitukuja kunaka kitukuja kumara nituza kumubaga ntuhurira nk'ekintu kyatukanyira nk'eky'amahombi nitureeba turara abantu bura nitusiga twagwire aho.
Mhm. Mwagwire. Tafsiri.
Anasema huyu mtoto akienda kwenye kazi zao za kichawi, wakimaliza kumtoa yule maiti wakamleta, wanachinja, lakini wakiwa hapo hapo wanachinja ili wapate kula nyama, pembeni wanaweza kusikia kama sauti ya maombi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile sauti ya maombi inawafanya wadondoke chini.
Mm. Wanakosa njia.
Alafu wakidondoka ndipo wanakosa yani pa kupita, hawaoni wapitie wapi wala wakimbilie wapi.
Mm. Shughuli. Amen. Na iwe wanaokoraki gamba.
Nkarota ngu maawe ngu tunyamira omu kiro haija omukazi n'embwa ngu afungayo ekibaga ngu afunga turiisa
Mhm. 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 Mm.
afunga nyowe nagyenda omu nju kubwasesire nabona enjoka nateera enduuru alafu mama yaija n'enkoni ngu tutagiteera twagikwata nashanga nakirya.
Mm. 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 Unamsikia? Naya.
Amesema kwamba ule usiku anaona mwanamke anageuka kuwa mbwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akigeuka kuwa mbwa ndo anampeleka Kwenye kula zile nyama. Akifika kule wakachinja. Kwa hiyo mengine sauti ilikuwa inafikia.
Anaona manyoka mengi anashangilia. Jamani, familia nzima hii, mama na watoto wake wote ni wachawi. Wote wanakula nyama za watu, wanaua, wanatesa. Ni hali mbaya sana siku za mwisho. Mama, hebu niambie, hebu zungumza.
Kuja kujitambua kwamba mimi ni mchawi. Ikatokea kwa mwanangu akashikwa na ugonjwa kama ni kifafa. Inapofika usiku anaanza kukamatwa na huo ugonjwa.
Ngoja kidogo kabla kwenda huko. Kwa hiyo ikifika usiku wewe ndio unawagongea, unawachukua hao. Mnaondoka na usafiri gani?
Mimi tunaenda na viungo.
Na nini?
Viungo.
Vuungo ungo, kila mtu ana kaungo kake hapa.
Tunapana. Tunajikusanya wote familia yangu, tuna jinsi ya kupanua tukaa afu
Kuna jinsi ya kukaa pale kwenye ungo. Anayeongoza ili ndege inyanyuke ni
Kuna madawa tunajipaka ili kusudi ule uzito upungue sana.
ule uzito upungue. Aha, mkijipaka mnakuwa wepesi, si ndio? Alafu anayeongoza ndege inyanyuke ni nani? Rubani. Rubani ni nani? Anayeamuru ndege itoke. Ni mtoto, ni wewe?
Ni mimi tu.
Wewe ndio unaendesha. Ikitaka kunyanyuka unapiga filimbi au unafanyaje?
Tunapiga filimbi kusudi tuwasiliane na wengine wajue kwamba
Ukifanya pia ndege tumeondoka.
tumeondoka.
Hatari sana. Sasa hebu niambie, umekuja kwenye ibada humu tangu lini?
Tangu siku ya mkutano napo ilipoanza.
Okay, wakati tunaomba ulikuwa unafanya nini humu labda na watoto wako? Ulikuwa unawarogaroga humu? Unawategeategea madawa?
Hapana, humu huwezi kutega madawa kakubalika.
Kuna nguvu humu.
Kuna nguvu nyingi.
Sasa mnapolala kwenye mabweni huko mnafanya nini?
Abe?
Huko kwenye vyumba huko mnapolala usiku, saa zile zikifika msikii wakati wa kwenda kuroga umefika?
Hapana, wala hata mchawi mwenzangu hawezi kanikuta huku, kwa sababu kipindi ipo kwenda kuabudia kwa mchungaji wa Ihembe, watu walianza kunichukia chukia wale wenzangu, na uchawi ukaanza kunigeuka. Lakini nikasikia roho yangu inanisuta kuacha uchawi na kumfuata aliye juu, nikamtumikia.
Sawa sawa. Hapa ulipolala tangu ufike hapa, mlikuwa ampai mkaondoka?
Hapana, hatujapaa.
Hakuna watu waliowapitia hapa? Walikuwa msikii vile vya kupitiwa tena masauti sauti?
Hapana. Hapana.
Hamjapaa?
Labda kama nikupaa, labda huu mtoto ndiye alivamiwa siku ya kuja hapa.
Akaondoka. Akapaa.
Alivamiwa na magonjwa yake.
Magonjwa yake ni yapi?
Ana vitu vinamshika kama kifafa. Usiku ndipo vinaanza.
Wewe ulipaa lini? Ukatunta maki? Kwema wagoba.
Kwemagoba tinkatuntaga.
Toka tutuntaga. Chonke bintu nobeuliro mkiro? Abantu tiba ukuraba mkiro? Ugamba mazima.
Unasinzia eti wanararaga macho.
Ugamba mazima. No bwendo burogo.
Sitaki. Tinkubenda.
Bono tugambira mazima no. Omkiro no tunta.
Chei kwemagoba tinkatuntaga chiro.
Tokulira bintu byona byona.
Chei.
Sasa wewe ulikuwa namba ngapi? Ulipewa namba ngapi ya uchawi?
Namba 5.
Namba 5, namba 5. Wewe ulikuwa na namba ngapi ya uchawi?
Kwa namba 2.
Namba 2. Wewe ulikuwa namba ngapi?
Namba 3.
13. Namba 3. Wewe ulikuwa namba ngapi? Ulikuwa namba ngapi? Baka kwa namba?
Tinkumanya.
Kazi ipo. Kazi ipo. Sasa uchawi hamutaki kabisa.
Nimeacha uchawi live live.
Live live.
Ili nikombolewe na kizazi changu kikombolewe. Sababu watoto 6.
Wote
Wengine sijui waliko.
una hawa tu.
Walinikimbia. Walinikana. Nimebaki na hawa. Sasa nikaona faida ya uchawi ni nini?
Hamna faida.
Wakati nimezaa wanangu na kutangatanga vile na kana tangatanga mpaka mwisho. Sina kwangu. Sasa faida ya uchawi ni nini? Sasa afadhali ya kuacha uchawi nikamfuata Yesu Kristo aliye hai alinikomboa. Sioni faida ya uchawi.
I see.
Sioni faida.
Sawa sawa kabisa. Jamani, saa 4. Hebu pigeni magoti wote mlioko. Wengine tutawasikiliza kesho. Njoo mama wewe. Piga magoti hapa. Pigeni magoti nyote, pigeni magoti. Wote mlioko hapa, wachawi wote pigeni magoti. Ambao wataki mchawi wote pigeni magoti hapa. Na waombea hapa. Amina. Sala fupi tu, Yesu anaweza kufuta ile hali kama wino, kama penseli, kama raba inavyofuta maandishi. Amina. Lakini dhamiria kusimama kwenye imani. Yule dada unaona ameshinda wamfati, na huyu dada Malkia, kwa sababu aliyekuwa Malkia, kwa sababu waliamua na kutoa siri zao zote. Na nyinyi kimeweza kuombea hapa, kama huyu mama akafanya maamuzi magumu, Mungu anamfungua pale pale, Mungu anampa majibu. Yule anayeficha, Mungu akupi majibu hata nikikuwekea mikono. Amina. Lakini ukiamua tu, Mungu anakupa uwezo na ushindi wa kuushinda uchawi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa mama huyu unamponya kabisa. Unamtoa kwenye kaniki alilovishwa, uchawi aliovishwa, ndoto chafu, kazi za giza. Utamfanya mizigo aliyoibeba utamtua katika jina la Yesu. Mungu akupe uhuru wako kwa sala hiyo. Bwana Yesu, watoto hawa watoke kwenye roho hizi, hata kama wamechanjwa. Roho hizi zishindwe kabisa kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mapepo ya hame. Mapepo ya hame. Mapepo ya hame. Toka majini. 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 Choma. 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 Choma uchawi. Choma uchawi. Choma uchawi. Choma uchawi. Choma uchawi. Kwa jina la Yesu. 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 Toka ndani ya mtu huyu. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Toka majini. Toka majini. Toka majini.
Toka majini. Toka majini. Toka mapepo. Toka mapepo. Kwa jina la Yesu. Toka majini. Toka majini. Toka majini. Wacha watu hawa. Wacha watu hawa. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Kurokoka.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Okurokoka kwa wenine bako.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Okurokoka kwa wenine, kurokoka, kurokoka.
Moto wa Yesu. Wacha watu hawa.
Okurokoka kwa wenine.
Achia watu hawa.
Yo.
Achia watu hawa.
Siza bingi.
Achia watu hawa.
Yonye nabirekera.
Kwa jina la Yesu. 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 Wacha watu hawa. Wacha watu hawa. Wacha watu hawa. Toka majini. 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 Toka uchawi. Toka uchawi. Toka uchawi.